Hii leo ilikuwa ni zamu ya riadha ambapo katika mashindano ya Jumuiya ya Madola kwa chipukizi, na mashindano yenyewe yalikuwa ni upande wa kina dada na wanaume, mbio za mita 1500. Katika mashindano haya yanaendelea kule Trinidad na Tobago. Janet Jepkoech alianza vyema katika mashindano ya mbio za mita 1500 katika mchujo ule wa 1500 upande wa kina dada, huku yeye na mwenzake Nancy Cherop wakifuatana unyo kwa unyo katika mchujo wa leo. Katika upande wa wanaume msururu safari ilikuwa hiyo hiyo, ku Josephat Sang na Andrew Kiptoo wakifuzu katika awamu nyingine kupitia mchujo wa leo. Jiunge basi na mwanahabari mwenzangu Jeff Mogire ambaye amekita kambi katika mashindano haya yanayoandaliwa Trinidad na Tobago. Jeff Mogire, mambo yako yakoje? Naambiwa joto jingi sana. Je, kukoje leo? Kukoje matokeo kando na yale ambayo nimezungumzia, mbio za mita 1500 upande wa wanaume na kina dada, mambo mengine yakoje?
Siku ya tatu ya mashindano ya Jumuiya ya Madola ya chipukizi imekamilika huku Kenya ikiandikisha matokeo mbalimbali. Kwenye mchezo wa riadha ni kwamba Nancy Cherop, Janet Chepkemoi, Andrew Kiptoo na Joseph Kipkirui wametinga fainali ya mbio za mita 1500. Wanne hao wameapa kurejea nyumbani na medali zote.
Joto temperature huku iko juu, lakini naona time inaingia peke yake. Kama leo ilikuwa ni kurusha tu, so walikuwa na select 1 to 6 wanaingia final. Sasa leo ilikuwa ni kama warm up, kesho sasa ndio kuna maneno.
Vijana walijiandaa vilivyo, na ndio unavyoona sasa vile wanakimbia, watakimbia vyema kwa sababu ile mazoezi tulifanya mahali tulifanyia na mahali tuko sasa, tuko sawa.
Kwingineko ni kwamba timu ya taifa ya raga ya wachezaji saba kila upande Lionesses imeshinda mechi moja dhidi ya Trinidad na Tobago na kupoteza nyingine dhidi ya Australia. Timu hiyo ina imani kwamba itapata matokeo mazuri dhidi ya Canada hapo kesho.
Game ya leo imekuwa poa. Ya kwanza ilikuwa poa, hii ya pili hadi imekuwa poa. Mimi najua tumecheza poa. Imekuwa first match yetu. Najua tumefanya poa. Najua watu wengi walikuwa wanatarajia, lakini si vile tumecheza tunajua tuko sawa. Hata kama wametuchapa, lakini bado tuko na hopes. Hatuwezi lose hopes haraka hivyo.
For the first match, we played well. Even the second one, as we said, we are not giving up, even though we have lost. But this is not the end of the journey. We are still on our toes. We are going to pull till the end. We are not giving up, even though it is our first international game. We are going to push it. Even though we didn't win as we expected, we are not going to change anything. We have the team spirit, the structures that our God has given us. We are going to push with the games.
The very most important thing, the stuff that I've actually picked, the positive things that I've picked, it's a very fast game. And in terms of our speed compared to Australian speed, then it means Australians are very fast than us. In terms of the skills, it means they are very skillful. So, of course, there are things that, again, I can just pick from there and then just go and work on them. So we have a big game again tomorrow against Canada. And, of course, how Australia and Canada played, again, it was a 50-50 call. So it's just a build-up game. So, I mean, there are positive things. The girls have given out their fight. Of course, everyone has gotten a run on the field. Say I'm not changing any structure because that's the plan that I've given out the girls. What we need to do, just increase a little bit intensity to the next game, because that's what was actually missing in this game. So a little bit of in the intensity, then we just stick to the structures.
Wachezaji wa Kenya wameendelea kuonyesha ubabe wao katika mashindano mbalimbali ya kimataifa, ishara tosha mustakabali wa spoti uimara. Jeff Mogire, KTN News, Kisiwani, Tobago.
Asante sana Jeff Mogire. Wakati mwingine pengine tutazungumza nao wakufunzi hao ni wa